Leo hii tumeanza kushuhudia wazazi wa Tanzania namna ambavyo wanahamasika kupeleka watoto wao shuleni, kuanzia shule za msingi tena shule za msingi kuanzia kule chekechea. Usajili wa wanafunzi wanaokwenda kuanza darasa la kwanza umeongezeka sana. Usajili wa wanafunzi wanaoanza kidato cha kwanza umeongezeka mno, na kwa hiyo tuko kwenye mkakati wa kuendelea kujenga vyumba vya madarasa. Ziko fedha zinaletwa kutoka serikali kuu, bado hazitoshi, lakini tumeagiza halmashauri fedha yao itengwe sasa kujenga vyumba vya madarasa, nyumba za walimu, matundu ya vyoo na huduma nyingine. Mwaka huu tumefaulisha sana, zaidi ya wanafunzi 887,445 wamefaulu, wasichana kwa wavulana. Hao wote lazima waende shule wakaanze kidato cha kwanza. Tuna mapungufu ya vyumba zaidi ya 3951. Fedha zao zote sasa zielekezwe kujenga vyumba darasa. Leo niko Buhongwa Sekondari, jiji la Mwanza, lenye upungufu wa vyumba 120. Mkurugenzi wa jiji amesema sasa hivi vyumba vinavyojengwa ni zaidi ya 64, viko katika hatua mbalimbali, lakini jana nimeelekeza nataka vyumba vya madarasa viwe vimekamilika kufikia mwezi wa pili, wanafunzi wote wote kabisa wao wameshakwenda sekondari, hakuna hata mmoja atakayebakia pale nyumbani. Nimemsikia mkurugenzi hapa ameniahidi kwamba kwa jiji la Mwanza upungufu huo unafanyiwa kazi, vyumba vyote vitapatikana, na ameniambia kufikia tarehe 11 mwezi wa kwanza wanafunzi wote wa jiji hili la Mwanza waliofaulu kwenda form 1 wote watakuwa darasani wakiwa wanasoma kufikia tarehe hiyo. Vizuri sana. Lakini amtahadharisha, amemwahidi waziri mkuu, mimi nitakuwa karibu na yeye. Si amesema tarehe 11 mwezi wa kwanza, sijamwambia lini nitakuja kuja kuona hali hiyo. Ole wake kama nidanganya. Kwa serikali yetu sisi hatudanganyani, tunasema na kutenda. Kwa hiyo mkurugenzi amesema, naamini atatenda. Asipotenda atafute mbebeo wa kubeba. Lakini sio jiji la Mwanza tu, tunataka nchi nzima, kila mtoto wa Tanzania aliyefaulu kwenda form 1 lazima aende shule. Kwenda sekondari ni jambo la lazima kwa mtoto wa Tanzania, na tunataka hilo lifanyike maeneo yote. Kwa hiyo naamini kwa Mwanza, nchi nzima, tumewapa ukomo wa mwisho tarehe 28 mwezi wa pili. Wale wote watakaoshindwa tarehe 11 tumeongezea muda mpaka mwezi wa pili, wote waende huko. Nimesitisha likizo za maafisa elimu wote kwenye halmashauri, hakuna kwenda likizo, wasimamie ujenzi wa madarasa kuanzia mkoa mpaka wilaya. Kama ni afisa elimu tu, swala la likizo sahau, lazima tuchape kazi. Tunafanya kazi ya kukagua miundombinu ya elimu nchi nzima, pale panapojengwa lazima tufike tukague.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.